Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sikia Gachuri ametaja tu kadhaa.
But will we ever be ready? That's the question. Kutoka March.
Naam.
Wewe governor unangoja nini? Bado kuna vitanda 10. Is there a possibility utafikisha 300? Unajua kuna sema kwamba la kufa sikii dawa. Kuna uwezekano kwamba things will be better.
Kwa sababu kuna gavana yeyote alikuwa anakaa pahali yuko anasema hii kitu haitatufikia. Iko huko Nairobi, hii haitafika huko kwetu.
So,
Kama kuna gavana anafikiria hivyo, kuna tatizo kubwa sana huyo kiongozi. Kuna baadhi ambao wanaweka juhudi, wanajaribu. Kama ulivyosikia Mombasa, they are doing very well. Yeah, wamejaribu, wameanza kuweka mikakati. Kuna maeneo mengine kama Siaya unasikia vitanda hakuna, Kirinyaga yenyewe hakuna. Sasa tuseme tu sasa corona ifike kule kwenu, utafanya nini?
Tupambane na hali yetu.
Kwa sababu ugonjwa huu uko na ni tatizo moja ambalo naliona miongoni mwa Wakenya. Kuna wale ambao wanasema mimi sijui mtu ambaye hakuna virusi hivi, mimi sijui yeyote ambaye amefariki kutokana na ugonjwa huu. Huu ugonjwa hauko, ni watu tu wanasema, ni hapo tu kwa TV mnaongea. Sisi hapa kwetu hatujaona mtu, ugonjwa haupo, ni ugonjwa wa Nairobi, hakuna kitu kama hicho.
Ni ugonjwa wa Nairobi.
Huu ugonjwa upo, unamaliza watu kote duniani, umeathiri maisha kwa njia ambayo hakuna yeyote ambaye aliwahi kufikiria mambo yatakuwa hivi kote duniani. Wengine wanasema hii 2020 ni kama mwaka hakuna, kwa sababu angalia tuko mwisho wa June na shughuli zimekwama, zimelemazwa kila kona ya dunia hii. Angalia Marekani, saizi wanaanza kurekod highest one day infections ambayo hawajawahi kuwa na tangu corona ianze. Kuna wakati ambapo unasikia watu 5,000 wamepata virusi katika siku moja. Kwa nini? Watu walikuwa wameanza kufungua fungua biashara. Shughuli za kawaida zilikuwa zimeanza katika baadhi ya majimbo kule Marekani, lakini sasa yanalazimika kuanza kufunga. Kuna baadhi ya majimbo yameanza kufunga tena for 30 more days. Kuna maeneo ambayo wamesema ni lazima watu wavae mask. Corona iko. And the sooner kama Wakenya tunakubali kwamba corona iko na hawa viongozi wajue kwamba ugonjwa huu uko na unaweza kuathiri yeyote, the faster we can start thinking about how to deal nayo.
Gachuri.
Ninaangalia list yangu hapa na kama nilivyosema awali, ripoti hii ilitolewa na Baraza la Magavana tarehe 23 mwezi Juni mwaka huu. Kwa jumla wanasema kuna kaunti ambazo zimejiandaa ziko na zaidi ya vitanda 300 ni kaunti 12. Wacha nizisome: Murang'a, Kiambu, Vihiga, Kilifi, Uasin Gishu, Mombasa, Makueni, Machakos, Homa Bay, Kisii, Nyeri na Kericho. Jumla ya vitanda ambavyo vimewekwa kutokana na lile agizo la 300 kwa kila kaunti ni vitanda 6,890. Tuseme generally kama kila kaunti ingekuwa na vitanda 300, tungekuwa na vitanda 14,100.
Na tuna
Kwa hivyo tuko na 6,890. Kwa hivyo bado hata hatujafika nusu. Na bado tunasema tufunguliwe. Mimi naona hapo kuna tatizo kidogo. Zile kaunti ambazo zimeongoza kama nilivyosema, Mombasa 432, Machakos 373, Kiambu 325, Uasin Gishu 324, Makueni 312, Kilifi 308, Murang'a 305, Vihiga 300, Homa Bay 300, Nyeri 340, Kericho 300. Bas ndio hivyo. Zile ambazo zinakaribia Kakamega 222, Mandera 190, Kajiado 200, Busia 162, Turkana 154, Garissa 151, Embu 145, Nakuru 140, Kisii 310, Meru 124, Bomet 95, Baringo 90, Isiolo 217, Wajir 95, Elgeyo Marakwet 120, Laikipia 71, Narok 40, Kitui 70 na ndio huko kimeumana, Taita Taveta 68, Marsabit 50, Nandi 137, Samburu 49, Tana River 42, Trans Nzoia 32, Kisumu 87, Kwale 134, Lamu 30, Nyamira 20, Migori 125, Nyandarua 23, Bungoma 22, na pia huko gavana ananyanyuliwa.
Wangamati.
West Pokot 21, Kirinyaga 14, Siaya 19.
Kwa ebu Kirinyaga kwa Iguru ngapi?
14.
14.
Endelea.
Nimemaliza. Siaya 19.
Unajua, usisahau kwamba Gachuri anaposoma idadi ya vitanda hivi ni vile ambavyo vimenunuliwa haraka haraka.
Yeah.
Magonjwa mengine yamesimama,
Ehe.
Kwa hivyo vitanda si ati vimewekwa tu ati akiba vya vinangoja COVID-19.
magonjwa mengine exactly. COVID-19 imeingia mwezi wa Machi. Watu wamekuwa wakitumia nini kwa miaka yote hii ambayo tumekuwa na ugatuzi, kwa miaka yote hii ambayo exactly, unaona utepetevu tu.
Seriously.
Angalia kaunti kama Narok anapotaja vitanda 40. Unajua mapato ya kaunti ya Narok Bila kuhesabu pesa ambazo hutumwa kutoka serikali kuu. Unajua mapato ambayo Narok hupata kutoka mbuga ya wanyama ya Masai Mara yenyewe, kwa sababu ile ni game reserve, mapato mabilioni ya pesa. Yet sekta ya afya imeonekana kuachiwa vitanda 40 peke yake. Kwa sababu gani? Imekuwa sawa kwa ukiwa na ugonjwa kimbia private hospital Nairobi. Imekuwa sawa mlala hoi akiwa na ugonjwa fulani, saratani kwa mfano, ni sawa kwenda India kwa sababu jamii watachanga, ili hali tuna serikali kuu na serikali za kaunti, lakini ni kawaida kwa sababu hata magavana wenyewe wake zao, watoto wao wakiwa wagonjwa ni sawa tu watatibiwa Uingereza, Marekani, South Africa na kadhalika.
Lakini sasa COVID-19 imeamua kwamba tutatibiwa hapa wote.
Hapa hapa
Hakuna kuenda kusafiri kokote Ateya. Na mimi nawashukuru Mungu kila siku kwa sababu nikikumbuka jinsi hali ilivyokuwa nchini Uhispania, nchini Italia, jinsi Brazil, hali ilivyo Marekani sasa. Sisi tungekufika katika kiwango hicho, hata mimi sijui tungefanya nini. Our healthcare system haiwezi handle, tutakuwa overwhelmed. Haiwezekani. Ulikuwa unaona hizo taswira tulizokuwa tunauza katika mataifa hayo ambayo ni mataifa yenye mamlaka sana, mataifa ambayo yamestawi na yalikuwa yanateseka, yanaathirika pakubwa, wananchi wanafariki, walikuwa wanabebwa na malori kwenda kuzikwa katika makaburi yaliyochimbwa tu, hujui mtu wako amezikwa wapi, kwa sababu hali ilikuwa mbaya hivyo. Sisi Mungu anatupenda sana.
Nauliza hata Mungu kutupenda, kuna wakati mwingine Mungu atatupenda zaidi, lakini wakati mwingine hata Mungu akasirika na wanadamu alikuwa na punish kibibilia. Alikuwa anaangalia anasema, Gachuri, nimekupa muda wa kubadilika, ubadiliki.
Ubadiliki.
Sodoma na Gomora, hata sasa mnanisumbua kichwa. Nauliza hivi, yani itakuwaje kaunti moja, mfano tu Machakos, wafanye hayo waliofanya, yani wachape wana vitanda zaidi ya 300 mpaka akiba, lakini kuna kaunti nyingine 14 ina 20.
ina 14.
Na tatizo no, Gachuri, what would be the problem? Yani kaunti moja manake, okay, wacha nichukue muktadha wa shule. Kuna shule ambazo nikiwa ningali high school mlikuwa mnajua ukienda shule fulani yenyewe tu roho safi ni A. Can you imagine wewe uko Alliance, watu wote walipata A, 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 lakini hii inatokea tu from nowhere. Kuna watu watauliza ilikuwaje? So tuna kwamba si kwamba haiwezekani, pengine tu, lakini nauliza itakuwaje kaunti zingine zinachezea 350 beds na kuna kaunti tu iko na 14 beds, na we governor tu una slay tu unatembea tu uko tu sawa tu, yani uko tu sawa, unajiita tu
Priorities.
Unapita na sirens huko kwa
governor.
Unajua
village.
Mahali watu wanaongea u governor, wewe pia unajitokeza unasema mimi ni governor.
wana magari kama 10, magari ya kifahari kama 10, soldiers.
Gachuri, make me understand.
Niliwaambia siku nyingine hapa kwamba kuna swala la priority. Ni nini cha muhimu zaidi wewe, kulingana na wewe kama gavana? Ni nini cha muhimu zaidi? Angalia, kuna kaunti zina vitanda 430 na kuna kaunti kadhaa ziko na 19, 14, 21, 22, 23. Yani hata hujafika hata 50, na uko hii town na meeting ya Council of Governors ikiitwa uko pale.
Na uko na gari inapiga we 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 we.
So challenge ni priorities. Na ukiangalia in terms of preparedness kama hii, ukiangalia sana hizo kaunti nyingi ambazo tunaona zina matatizo ya aina hii, ukiangalia hata mambo ya basic facilities ni tatizo. Ukiangalia hata huduma za afya zenyewe pale ni tatizo sana. Hii tu ni ishara ndogo tu ya hali ilivyo. Na angalia in terms of barabara, in terms of maji, in terms of provision ya services za health na mambo kama hayo, kuna tatizo. Yes, ugatuzi ni kitu cha maana sana. Kuna kaunti leo hii katika taifa hili letu la Kenya zimepata maendeleo mengi katika kipindi hiki cha miaka 7 ya ugatuzi kuliko kiwango cha maendeleo ambayo kimepata tangu tupate uhuru.
Tangu tupate uhuru, naam.